Staili tano ambazo mwanamke kwa mara ya kwanza unafanya naye mapenzi huwa ni ngumu sana kuweza kuzifanya, na ni muhimu sana kutambua kwamba hizi staili kwa mara ya kwanza mwanamke yoyote ambaye ana huka ya aibu huwa ni ngumu sana kuweza kuzifanya kwa sababu ya kuhisi kwamba kuna vitu fulani ambavyo utaweza kumuona jinsi alivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo zinafanya mwanamke kwa mara ya kwanza kutoweza kufanya baadhi ya staili au staili hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Staili ya kwanza ni mbuzi kagoma. Hii ni muhimu sana kutambua kwamba asilimia kubwa ya wanawake kwa mara ya kwanza huwa wanaona aibu kufanya staili ya mbuzi kagoma kwa sababu huhisi kwamba sisi wanaume tutachungulia sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inapelekea staili ya mbuzi kagoma wanawake wengi kuogopa kuifanya kwa mara ya kwanza. Na pia kuna wanawake wengine ambao hata kama wapo katika ndoa au katika mahusiano huwa hawaifanyi kwa sababu ya kuhisi kwamba wanaume wanawachungulia katika sehemu ya haja kubwa. Ili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kwa mara ya kwanza mwanamke huogopa kufanya staili ya mbuzi kagoma. Na pia staili ya pili ni jipakulie mwenyewe. Hii ni staili ambayo mwanamke anamkalia mwanaume. Hii ni kwamba wanawake huona aibu kwa mara ya kwanza kuhisi au kuonekana kwamba ni wachepukaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya staili ambayo asilimia kubwa ya wanawake huona aibu kuifanya kwa mara ya kwanza. Na pia staili ya tatu ni staili ya mbanano ukutani. Hii ni staili ambayo mwanamke anabanwa ukutani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza asilimia kubwa ya wanawake wengi hawawezi kuifanya kwa sababu ni staili ambayo wanawake wanapobanwa ukutani hukata maono. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake wengi kwa mara ya kwanza huona aibu au huona haiba ya aibu kufanya hiyo staili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza, kwa sababu anahisi kwamba endapo kama ataifanya ataonekana, au sababu ambayo inaweza kumfanya au kuhisi kwamba ataonekana kama ni mtu ambaye amezoea kutembea na wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza asilimia kubwa ya wanawake wengi hii staili huiogopa kuifanya kwa sababu ya hiyo sababu ambayo nimeweza kuitaja. Na pia staili nyingine ni staili ya nakususia kiuno. Hii ni staili ambayo mwanamke analala pembezoni mwa ukuta, yani pembezoni mwa ukuta au pembezoni mwa kitanda, alafu anabinua katako hivi alafu mwanaume anaingiza. Hii ni mojawapo ya staili ambayo wanawake wengi kwa mara ya kwanza huwa ni ngumu kuifanya kwa sababu huhisi pia kwamba wataonekana ni watu ambao ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya staili ambayo asilimia kubwa ya wanawake wengi huwa ni ngumu sana kuifanya kwa sababu ya kuhisi kwamba wataonekana ni malaya. Na pia sababu nyingine au staili nyingine ya mwisho ambayo wanawake kwa mara ya kwanza huogopa kuifanya ni staili ya kifo cha mende, miguu mabegani. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo asilimia kubwa ya wanawake wengi huiogopa kwa mara ya kwanza kwa sababu wanakuwa hawajajua kwamba mwanaume ana aina gani ya mashine. Kwa hiyo asilimia kubwa huwa wanaogopia, yani wanaogopa hilo jambo kwamba endapo kama ataifanya hii style, je, nitajisikiaje katika kitumbo changu? Kwa hiyo pia ni mojawapo ya staili ambayo asilimia kubwa ya wanawake kwa mara ya kwanza huwa ni ngumu sana kuweza kuifanya. Kwa ushauri zaidi, kama unahitaji pia video za kufanya mapenzi ili uweze kujifunza na pia uweze kukata hisia kwa wale ambao wapo single, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36, utajifunza zaidi. Asante, naitwa Isaac Kanyama.